Kituoni kwa ajili ya utambulisho wa Country Boy na vijana wake ambao wanaitwa watu wote ambao wamefika hapa, tuko tayari kukupa updates zote zinazotokea hapa, na nimekutana na Conboi kwenye red carpet. Conboi, mambo vipi?
Shwari.
You good?
Yeah.
Naona kama umechoka.
Nah, I'm just like this.
You good?
Yeah.
Na tunaona Fresh Boys wanakuja kutambulishwa wakiwa kama watatu kwenye kundi moja. Wewe pia umetokea huko kwenye OMG. Kama experience yoyote ambayo unaweza kushare na Fresh Boys kama mtu ambaye ushakuwa solo sasa hivi lakini umetoka kwenye group.
Cha kwanza unajua positivity energy, unajua kitu kikubwa kushare love between each other, unajua kwa sababu wako watatu sio mmoja. Wanaweza wakapokea sifa za mmoja mmoja, wasipate kichwa. On top of that, wakaze sana kwa sababu unajua it's a game, kwa hiyo inabidi wa play vizuri. That's it. Wa enjoy yani safari, wa enjoy.
Wewe ni Oh yeah?
Yeah.
Wewe unahisi changamoto kubwa sana inayokuaga kwenye group ni nini?
Nahisi ni ndo vitu kama hivyo vinavyotoka nje nje, unajua maneno ya watu tofauti, sababu unajua mnavyokuwa kundi inakuwa kila mtu anakuwa na favorite wake, au sio? Kwa hiyo inabidi wawe open minded, wajue kabisa kwamba group linakuja na vitu kama hivyo pia. On top of that again, wa enjoy safari yao. Yeah.
Wewe umefanya kazi na Khaligraph Jones, moja kati ya kazi kubwa sana ambazo hakuna mtu aliwahi kufikiria kati yako wewe na Khaligraph Jones. Unaweza ukashare na sisi moment ya kumpata Khaligraph kwenye kazi yako?
Yeah, unajua it's a blessing kwa sababu Khaligraph kuwepo kwenye joint ni kitu kikubwa, one of the best rapper in Africa, not only in East Africa, you know, you feel what I'm saying? Kwa hiyo Khaligraph yeye alinicheki, alikuwa amenisikiliza, amenifuatilia interview zangu miezi kadhaa, amependa, amenicheki, tumewasiliana, tumeongea vitu vingi. Actually ilikuwa sio Till I Die Remix peke yake, lakini imebidi Till I Die Remix ianze kutoka kwa sababu unajua ndo connection ilianzia pale. Yeah. Kwa hiyo it's a blessing.
Okay, sawa. Conboi. Wewe ni moja kati ya marappers naweza kusema wametoa ngoma kali kuanzia EP yako ambayo umeachia juzi, uliachia pamoja kuanzia Till I Die mpaka imepata mileage kubwa sana, imekuwa ni kipenzi cha wanawake, wanaume, vijana, watoto, imekuwa ikitumika sana. Unadhani kuna muda Conboi haupewi maua yako ambayo unastahili kwenye muziki?
Okay, siwezi kusema chochote kwa sababu unajua bado na safari ndefu, bado nakuwa kama artist, nakuwa kama as a person, you feel what I'm saying? Kwa hiyo ndo nakuwa. Kwa hiyo kwenye ukuaji kuna mambo mengi, tuendelee kuombeana, tunazidi kufanya vitu vingi, kazi zitazidi kutoka, tutazidi kupiga hatua. Yeah.
Okay, kujitambua ni key katika mafanikio yoyote, si ndio? Lakini sometimes huwa inatafsiriwa kwamba mtu anaweza kukujaji tofauti kwa sababu unajitambua, umejiwekea mipaka yako. Kuna muda ulishawahi kukosa fursa fulani kwa sababu ya kusema Conboi hapa mtu fulani ambaye yani ile kama ni white ni white, sometimes hawezi kuletea mambo ya red fulani hivi. Misimamo yako kuna namna yote imeshawahi kukuharibia kwenye kazi zako kwa watu wao, lakini wewe sio
Okay, swali zuri sana. Unajua mi watu wanavyonichukulia nje tofauti na nilivyo kabisa, kwa sababu watu wanaweza kahisi kutokana na mashairi nayoimba, nyimbo nazoimba, wanaweza wakanichukulia I'm kind of person ambaye labda nitakuwa rude au vipi, lakini mi mwenyewe washikaji wanaonifahamu wanaelewa kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo nishakutana na hivyo vitu hata kwenye level ya kibiashara nishakutana navyo, lakini unajua mpaka ninavyokaa chini na watu ninavyozungumza nao inakuwa tunaelewana vizuri.
Mara ya mwisho umezungumzia ishu zako za kifamilia kwenye ngoma, ukasema watu wameikachi vibaya na ukupenda waikachi hivyo. Reaction ya watu baada ya kuzungumzia situation ya wazazi wako inakufanya utake kuzungumzia zaidi, kuwaonyesha kwamba you real na wewe ni kioo cha jamii, au imekukata kwa namna fulani, au hisi kama utaweka wazi business zako privacy?
I believe what I was trying to do kimeshafika. Nilichojaribu kukifikisha kwa watu kwamba mimi ni mtu gani, na kuna watu ambao out there ambao wananiangalia wanaweza wakajifunza kupitia mimi na wao washakata tamaa na nini. Kwa hiyo niliongea kwa sababu kuna watu wa design kama yangu wapo, lakini mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima, maisha yangu yanaendelea, tunafanya biashara.
Unajua tunawagusa watu kwa namna nyingi. Kwa hiyo na move on, nisha move on tayari, unajua vitu vishapita. Nilisema ili mradi watu wajifunze kupitia hicho kitu, yeah.
Sawa, kingine Kanabino, imekuwa sio rahisi sana kushuhudia kwenye matukio. Unajificha sana. Wengine pia wanahisi unajitenga sana. Hii imekuwaje kwako?
Mimi sijitengi. Alafu hii shughuli ni shughuli ambayo mimi inanihusu. Unajua kwa sababu Country Wizzy, unajua Fresh Boy ni watu ambao wananihusu, ni cheni yetu wote kwa sababu watu wote wanaelewa. Kwa hiyo kuwepo hapa kuna maana sana mimi. Yeah.
Unahisi kuna umuhimu sana kwa magrupu ya hip hop yaweze kurejea ambayo yamevunjika kipindi cha nyuma?
Yani sorry, umesema?
Magrupu ambayo yamevunjika ya hip hop ya zamani. Tukizungumzia OMG pia kuna Moko pia haijavunjika lakini walikuwa wanafanya kazi. Unahisi kuna umuhimu makundi hayo mengi kwenye upande wa hip hop?
Mi nadhani unajua nyimbo za kushirikiana mtu zaidi ya mmoja zina nguvu sana pia. Kwa hiyo watu waendelee kufanya kazi zao wenyewe na pia wazidi kushirikiana. Kitu kikubwa ni ushirikiano. Kusiwe kuna mashindano. Mziki sio sport useme watu watashindana, kuna man of the match and something like that. Na mziki ni entertainment. Kwa hiyo kwenye entertainment, burudani ni kama watu wanakuja kushare hisia zao, sijui umenielewa. Kwa hiyo watu washirikiane sana. Kwa hiyo watu wategemee hata hivyo Moko pia, nadhani hata Country alishaongelea. Wategemee Moko, wategemee kazi nyingi kutoka kwa watu ambao walishafanyaga kazi pamoja, hawajawahi kufanya kazi pamoja. Yeah, for sure.
Okay, so inaonyesha kwamba OMG inarejea tena.
Yeah, best believe, inshallah, who knows. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante. Asante.